Vale, mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Poa poa.
Fresh. Mechi ilikuwaje ndugu yangu?
Mechi ilikuwa nzuri, kwa tunashukuru Mungu tumeanza salama mechi, tumemaliza salama. Kama ulivyokuwa unaona mechi ilikuwa na pressure of course kwa sababu hii ni mechi ya kwanza, lakini tumejitahidi, tumefuata maelekezo ya mwalimu ndio maana tumefanya vizuri.
Kabla ya kuingia mwalimu alikuita, kuna maelekezo alikupatia. Maelekezo gani na nini alikwambia?
Kabla mpira hujaanza mwalimu aliniambia ni kabla hujaanza aliniambia kwamba aliniambia kwa Kiingereza lakini kaniambia utaingia sabu na utafunga. Hicho tu ndo alichoniambia mwalimu.
Sawa, na kweli umeingia sabu, umeenda kufunga.
Yeah, ni kweli.
Nini ambacho ulikuwa umekiweka akilini na nini ambacho ulikuwa nacho mpaka kwenda kutimiza yale maagizo ambayo mwalimu alikupatia?
Ni maelekezo tu kutoka kwake mwalimu kwa sababu second half mwalimu aliniita akaniambia nikiingia nisitoke nje ya I mean ya nini pale.
Nje ya box.
Yeah. So nikae pale pale, yani ni stay pale pale. So nimefanya hivyo kama alivyoniambia, basi nimeweza kufunga goli.
Umekuwa na mwendelezo wa kufunga. Kuna pre-season umefunga mechi za kirafiki, mechi yako ya kwanza ya kimashindano unafunga pia hii leo.
Naamini hamna kikubwa, kikubwa ni maelekezo tu kutoka kwa mwalimu na mazoezi.
Tutegemee umeshafungua sasa akaunti ya mabao kuna michezo unayofuata.
Tutegemee magoli tu, sio kingine, magoli tu.
Hili goli la leo lina maana gani pengine kwa sababu goli lako la kwanza kwenye timu yako mpya kwenye mechi ya kimashindano?
Da, ile goli niseme lina maana kubwa, lakini lina maana ni kama mwanzo. Yeah, kama mwanzo wa kimoja, vingine vinakuja.
Au sio?
Yeah.
Sawa, asante sana.
Asante.